Msichana au mwanamke, kuna hii tabia mwanaume narcissist anakuaga nayo kwa mwanamke ambaye ameamua kumfanyia unarcissist, kwa sababu wanaume sio kila mwanamke anamfanyia unarcissist, wanachagua wale wanawake ambao wako kwenye high vibration ndo wanadeal nao. Kwa hiyo akisha kugundua wewe, anakuja kwako. Akisha kuja kwako kama mwanamke mwenye high vibration, anaingia sasa. Akishaingia anaanza kuwa na mapenzi ya kweli yale uliokuwa unayataka. Unamuona kabisa this is the real guy, this is the man I wanted. Tayari sasa pale anaanza kukupa kila kitu. Baada ya muda mfupi sana unashangaa no consistency, unashangaa ahadi zake sio za kweli, kila anachokuahidi hatimizi. Baada ya hapo sasa anakujaga na hii tabia ya kukutisha, anataka kukutisha ili kusudi wewe usiwahi kumuuliza jambo. Kila anachofanya wewe sema ndio mzee. Kwa mfano anakuja amechelewa nyumbani labda mara mbili, unaanza kumwambia babe, mbona siku hizi unachelewa mume wangu? Unajua unatakiwa kuwahi nyumbani, unaona ulivyokuwa unawahi, tulikuwa tunapata time tunasali pamoja as family, tunakula chakula pamoja. Sasa hivi unakuja late mume wangu na unakuja umelewa. What's this? Usifanye hivyo mume wangu, unamwambia in a very very good way. Anakuangalia alafu ananyanyuka, anakushika na kukwida, kama ni shingoni, kama ni kifuani, anakukwida, anakutikisa tikisa, anakutupa kitandani huko. Anakwambia hujui kama unaongea na mwanaume? Wewe mwanamke nitakufanya vibaya sana wewe. Anakaza shingo. Hasa pale yeye anakutisha wewe kwamba utakiwi kuzungumza. Mwingine anakuchukua anakwambia nitakupiga, anachukua ile chupa ya bia anakutisha nayo kama atakupiga, kama ni uji anakunywa, unashangaa kama anataka kukumwagia, yani anakutisha, anafanya kama anataka kukumwagia ule uji wa moto. Anasema huyu mwanamke anakuklikia, nitakufanya kitu kibaya. My dear, huyo ni narcissist na anachokifanya pale anakutisha. Anakwambia baby girl, you have to shut up your mouth. I have to teach you a lesson. Yani yuko pale kukufundisha, nothing else. Anataka kukufundisha kwamba unatakiwa kuwa mwanamke wa mipaka, unatakiwa kuwa mwanamke unayejitambua, unatakiwa kuwa mwanamke unayejiheshimu, unatakiwa kuwa mwanamke wa kujua kutoka ambapo utakiwi. Ndicho anachokufundisha. Kwa hiyo mdogo wangu, ukiona sign kama hiyo, run away for your life. Run away for your mental health. Run away. Yes, kwa sababu hiyo huwa ni trick yao. Ni trick ya mwanaume yoyote yule narcissist. Lazima akufanyie vitisho ili hata akija amekaa hapo kwenye kochi anaongea na mwanamke wake, usipanue mdomo. Unakuwa unaogopa ile picha inakujia kwamba asije akanipiga na chupa yake ya bia, asije akaniumiza, asije akaniua. Ladies, hivyo ni vitisho kama vitisho vingine. Baby girl, run away for your life.